Sugar Queen tumerekodia Dar es Salaam ambapo mziki upo kabisa, si ndio?
Yeah.
Na sio tena Arusha.
Hii project nilikuwa nimeifanyia Arusha, nikaona hii kitu hiki na deserve kumtafuta msanii mmoja anaitwa Linex. Akanambia mixing nataka nifanye kwa T-Touch. Nikamwambia baridi. Nikamwambia bana basi poa, kama ni kwa T-Touch itabidi kesho mimi nitoke. Ni nani? Akanambia kabla hujaenda wewe, acha mimi nimpigie kwanza hapa tuongee harakati zikoje. Tukaongea naye pale T-Touch, akatuambia bana mimi nahitaji unipe tu 200,000 nifanye mixing. Nikamwambia kama ni 200,000 basi sawa. Katoa pale tukamtumia T-Touch. Tulivyomtumia T-Touch, kumbe ule mchongo ameucheza huyu mzee baba huyu ya Linex. Linex mimi nakwambia. Yaani Linex utakaponiona mimi hapo uniambie kina bagubaga.
Msamehe bwana.
Amna, mimi siwezi kumsamehe bro. Yaani Linex mimi siwezi kumsamehe kwa sababu nimetoka naye mbali, way back niko naye kula Arusha. Nimelipa hela ya loji, yeye anaishi loji kule, anajua mimi hela natoa wapi. Anakula kupitia mimi, ananipigia simu vinywaji vimeisha, anajua mimi natoa wapi. Mimi sijaoa mzee, lakini nafanya for fun kwa sababu nini? Naye ni msela, anisupport mimi.
Mambo ni aje? Asante sana kwa wewe mtazamaji ambaye pia umekuwa ukifuatilia vizuri sana Carrymastory TV. Sana za beautiful day tunakutana vizuri sana kwa ajili ya kusogezea madini yote ambayo pia yanakuwa tunakusogezea kupitia hapa hapa kupitia Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger, lakini pia leo nakukutanisha na mmoja kati ya vijana ambao pia wanafanya muziki wa Bongo Flava. Na imani pia itakuwa ni mgeni kidogo kwako, lakini pia mimi na wewe tutamfahamu zaidi kupitia yeye. Jamaa anaitwa Jeff Rider. Inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Sawa. Sugar Queen tumerekodia Dar es Salaam ambapo mziki upo kabisa, si ndio?
Yeah.
Na sio tena Arusha.
Hii project nilikuwa nimeifanyia Arusha kwa Flexible, I mean Calizone Music. Kwa hiyo kwa Flex pale nikaona hii kitu hiki na deserve kumtafuta msanii mmoja anaitwa Linex, nikamtafuta, nimemshikisha Linex, kwa nimemtafuta, nimekuja, akaniambia bana hii acha mimi nije kuisikiliza kwa sababu alikuja na project pale Arusha.
Au umemshikisha Linex eh?
Kwa hiyo akaja studio akaisikiliza akasema hii ngoma itakuwa ni kali, hebu ngoja mimi nikubariki kijana. Unaona, na kweli akanibariki. Kafanya ngoma kali vizuri, akaniambia bana video nataka, I mean kabla ya video akaniambia mixing nataka nifanye kwa T-Touch. Nikamwambia baridi, fresh nini fresh. Ilipofika tumerekodi tayari tumemaliza ngoma, nikamwambia bana basi poa, kama ni kwa T-Touch itabidi kesho mimi nitoke. Ni nani? Akaniambia kabla hujaenda wewe, acha mimi nimpigie kwanza hapa tuongee harakati zikoje. Tukaongea naye pale T-Touch, akatuambia bana mimi nahitaji unipe tu 200,000 nifanye mixing. Nikamwambia kama ni 200,000 basi sawa. Katoa pale tukamtumia T-Touch. Tulivyomtumia T-Touch, kumbe ule mchongo ameucheza huyu mzee baba huyu ya Linex, kwamba yani ionekane kwamba nimetuma hela, kumbe hela ilirudi kwa Linex tena, wakagawana ile pesa. Kwa hiyo mimi sikujua. Nimekuja kujua baada alivyoniambia mimi naenda zangu Dar kesho kutwa, kwa hiyo utakuja ili tuweze kuimalizia mixing. Nimefika Arusha, nani Dar, nashangaa ndugu yangu ananigeuka. Kile nikimpigia simu, napiga hivi cross nyingi, nikamuuliza bro kwani vipi, nimekosea nini? Mbona uliniambia nije Dar? Nimefika Dar tayari tumalize ile jambo letu. Akanambia subiri subiri kidogo, mimi niko zangu nani Morogoro. Nikaona sio kesi kwa sababu ni studio ziko nyingi. Nikampigia mwanangu Zesti, Zesti uko wapi? Akaniambia niko studio. Nikamwambia basi poa, nakuja hapo, kuna jambo nataka nilifanye. Haya, nilipofika pale jamaa akanikubalia, tukafanya ngoma yetu fresh, mixing tayari. Nikampigia bwana Linex, mimi ngoma nishamaliza, nitumie hiyo ngoma nisikilize. Nikamtumia. Ngoma kali sana. Fresh. Sasa cha msingi hapa tunatafuta msafiri, sio nini tu shoot video. Nikamwambia mimi kwa budget ya msafiri sitaweza. Kwa hiyo labda mimi nifanye nini? Kuna madirector wangu ambao wanafanya vizuri akina J Short. Kwa hiyo naweza nikafanya nini? Budget nao maisha yakaenda. Haya, nimefika siku na siku nimeenda kurecover pesa kwa nani J Short. Tumeelewana, akanipigia, nikampigia nikamwambia mimi video nisha arrange kila kitu. Hebu muite kwanza director yako. Nikamuita mshikaji, nikaenda mpaka Mbezi. Kufika kule Mbezi tumechora nini script nini nini. Akanambia sasa kama ndio hivyo nataka video zake nizione. Jamaa akatoa video akamuonyesha, akamwambia video kali basi tunaweza tukafanya. Poa poa. Okay, nipe hela mavazi. Nikamwambia hela mavazi shilingi ngapi? Oh, hela mavazi 200,000 tu mimi inanitosha. Nikamwambia baridi. Nikachukua hela mwanangu nikampa. Haya, tumefika location nani sisi location tumefika. Kesho baada ya siku tatu namwambia bana ndugu yangu vipi mbona utokee location? Anakuja ananiambia bana oh mimi sasa hivi sina nguo, mimi sina viatu. Nikamwambia sasa una viatu vipi wakati tumeshakutumia nani pesa na ya kila kitu? Ananiambia bana mimi siwezi kuja huku bila kupata viatu.
Nikasema sasa kama huyu jamaa ambaye anakuwa tena Mswahili, ikabidi nimpandie mpaka kule kule. Kufika kule nakuta wanacheza cheza game tu. Da, nikajiuliza sasa huyu mwamba huyu mimi na shoot leo, alafu yuko tu hapa anacheza game inakuwa kwaje? Nikamwambia bro, mimi nimefika hapa. Gari liko hapo nje hapa, nimekodi hilo gari unajua. Kwa hiyo kama cha msingi nyanyuka twenzetu kashuti. Oh, mimi bwana nishakwambia mimi siwezi kushuti bila viatu. Nikamwambia basi baridi, kama ni shida ni viatu. Nikampigia mwanangu. Oh, mwanangu kuna viatu huko? Akaniambia viatu vipo. Kama vipi mwambie nyie njoeni. Ile mida namwambia tuondoke, anaanza kunizingua. Ase nilimfanya kitu kibaya. Yaani nitamani hata ni mvuruge vuruge tu kwa sababu yani mimi nimeshapoteza muda, alafu mwisho wa siku analeta leta tena bali zake. Nikamwambia mwanangu, huo mguu uliopata ajali mimi nitauvunja huo kwa sababu naona unanichukulia baridi. Mimi nimetoka huko Arusha, alafu mwisho wa siku alafu unakuja tena ananiletea tena poza kike kike, mambo gani?
Mbona balaa hili eh?
Wewe mtoto wa kiume unamletaje pozi mwanamume mwenzio? Alafu pia mimi nimetoka mbali. Ajui nalala wapi? Mimi nalala hoteli hapo. Nalala sehemu nakula vitu yani kwa kuungaunga kwa sababu nifanye nini? Nimalize video yangu. Alafu mwisho wa siku anakuja analetea habari za kimama mama. Nikasema sasa wewe kumbe unijui. Unashuka kwenye nani, unapanda kwenye gari upandi. Hii nijue kabisa kama mbwai iwe mbwai. Oh basi poa, ngoja nini, akashuka kwenye nani gorofani kule. Tukaondoka. Tumefika mbele tu hapa, anambia mimi siwezi kwenda kushuti mpaka nivute sigara. Sasa hizo sigara zinahusiana nini? Wewe tuenzetu tukashuti, usiwaki mwanangu. Tunafika hapa nikamwambia mwanangu dereva usiwaze. Mpe sigara tu, twende tukamtafutie sigara. Tumeenda kumtafutia sigara, tunafika mbele huko, mwanangu mimi siwezi kwanza sigara. Unaona? Nikamwambiaje mimi unaniambia mimi hujala, mimi ni nani? Mimi ni mkeo. Mpaka uniambie mimi hujala, wewe tu nishakupa bajeti yako. Ya kula hiyo hapo, ya kuvaa hii hapa, njoo location, gari ninalo. Unaona? Wewe shida yako nini? Si unakuja tu kushoot dakika 0 tu unaondoka. Haya poa, tunafika location mwanangu, ameona ile harakati za pale ziko vizuri, zimesetiwa vizuri. Mwanangu video itakuwa kali. Si umeelewa? Nikamwambia director, mwanangu director tulia. Ule wake huyu tukishamaliza video tunaondoka, tunaenda tunamwacha, yani atembee, si mgonjwa ana nani, ana mguu na muuma yule, tunamwacha hapo hapo, afu tunafanyaje? Sisi tunaondoka. Serious kwa tulikuwa nataka nimfanyie vile, lakini nikasema nini? Mimi na moyo, afu pia nina kibinadamu, acha nimfanyeje? Nimpetipeti tuende, hata kama amenikera, lakini niliweka moyoni, unaona? Nikaondoka zangu. Nikamfikisha pale sehemu ambayo tulipomfikisha, mimi nikaondoka zangu. Sasa juzi hapa mimi nimempigia simu bana, bro, na kuja kuachia goma linakuaje? Kwa sababu nilimwachia wiki kama mbili hivi ngoma yake alivyoiachia iendelee kwanza. Sasa asije akanipigia simu akaniambia bana, oh imepanda imeshuka. Sasa nimekuja hapa juzi ananiambia mimi siwezi kushare ngoma ya watu wala nini kwa sababu mimi ngoma yangu bado iko kwenye nini? Kwenye hot. Unaona? Nikamwambia sasa kama iko kwenye rotation, hata hizi mbona video zingine kwenye nani, kwenye status unaziposti, inakuwaje ya kwangu mimi isiwe kwenye post yako wewe, au ukashare hata link kwenye group au ukaweka kwenye status inakuwaje? Unaona? Akanambia mimi sijui nini, nikaona isiwe kesi. Bro, hawa watu wanaojitaga manejidari hao wanazingua. Hamna cha ma legend wala nini. Yaani muda mwingine wana mambo ya kiwake kinoma. Na ndio maana unakuta hata wasanii wadogo wadogo hawa wana hasira nao sana. Kama mimi hapa, hata kama nafanya collab nyingine na msanii mkubwa, lakini mwanangu itabidi tuende kwa haki bin haki. Lakini kwa Linex atafeli maisha yake yote.
Okay, sawa. Jeff, tumalize hii kesi kidogo, na by the way tutamtafuta Linex tuweze kupiga naye story pia zaidi. Mlikuwa mna mkataba wote labda?
Hatuna mkataba, lakini kishikaji, hata kama wewe bro, mimi na yeye niko hapa. Mimi na yeye tunafanya interview lakini hatuna mkataba. Sio, umeelewa? Lakini tunafanya for fun kwa sababu sisi ni watu ambao tuko kwenye career moja. Sio, umeelewa? Mimi nimpe mkataba na Linex wa kazi gani? Tunaenda kuandikishana kwamba tunaenda kufunga ndoa za maisha.
Mimi kazi yangu lazima nikuoji.
Haiwezekani. Sawa, wewe ni kazi yako na mimi kazi yangu mziki, na yeye kazi yake ni mziki. Kwa lazima tushare hivyo. Mimi unaona kuna juzi kati hapa nilikuwa nimeachia ngoma, nimefanya darasa Steve R&B, nilifanya kwa Maneke. Maneke mwenyewe ni nani, Bob Maneke, nimeipost ile clip ambayo ni teaser ya ile video, nani amini ile audio. Ananiambia, ananifuata Instagram, ananiambia futa hiyo nani hiyo nani tag yangu, usiniweke mimi Bob Maneke niliotengeneza ngoma. Hivi na maana kwamba ile ngoma ni mbovu mpaka nifikia hatua yeye ananiambia mimi nifute. Kwa nini? Yaani unajua nikwambie kitu bro, hawa watu hao.
Kwa hiyo unakutana na changamoto nyingi sana.
Nakutana na changamoto kwa sababu gani nikwambie kitu?
Hao watu wanatuchukuliaga baridi. Si umeelewa? Mimi nakwambia mtu yote anofanya kazi na mimi sasa hivi. Yaani mimi niko hivi. Yaani kama nikuzingwana tuzinguane hapo hapo. Yaani nilikuwa na hasira kwanza na Linex kwanza. Yaani Linex hata hii nilivyokuja hapa ningeonana naye afu anijibu mimi maneno haya tukiwa live kwamba
Haija kudisappoint kwa namna moja ama nyingine, labda pia kufanya collab na msanii mwingine kwa project ambayo inakuja, msanii mkubwa kama hivi, unakutana na challenge kama hizi?
yaani kwa sasa hivi na collab na demu mmoja anaitwa Joveni kutoka Kenya. Si umeelewa?
Jovini.
Yule dada ina maana nimefanya naye kazi lakini hakuna matatizo na video tushashoot bila hata shida, lakini kwa hapa Bongo hapa Bongo mwanangu wanazingua. Yaani wanazingua sana, mimi nakwambia serious. Yaani bora hata darasa nifanya naye collab hakuwa na matatizo. Bana nilimpigia simu bana kiasi fulani class nani hela yake hii hapa. Nikampa pesa yake, maisha yakaendelea. Steve RMB nimempa hela yake, hamna shida. Lakini nashangaa direct nani producer ananiambia eti futa link hiyo, futa. Sasa nifuta link hiyo babu Neke, unanielewa unanisikia? Yaani unajua huyo jamaa anachukulia sisi mambo mbagila sana. Mimi namtamani hata babu Maneke hata leo au kesho, kwa sababu ni kwanza amenidharau. Anachukuaje pesa yangu mimi, ametengeneza kitu kibovu. Kwa nini wewe kama ni producer hauna mzuko wa kutengeneza kazi ya mtu, kwa nini usimwambie? Kama ni mbovu aniambie bana hii nyimbo ni mbovu. Lakini wimbo nimeutengeneza na yeye mwenyewe kaupitisha akasema ni wimbo ni mzuri. Unaniambiaje wewe ni nani nichukue nani link nimfute yeye nani? Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa natamani sana watu wawili kwanza nikutane naye face to face afu aniambie kwa nini walikuwa wananiambia vile. Ila kwanza ni Linex. Sasa Linex mimi nakwambia. Yaani Linex utakaponiona mimi hapo uniambie kina Bagubaga kwa nini kitu changu mimi huwezi kushare. Wewe nani msanii mwenzangu unashindwaje kunisupport? Kama ulinisupport toka enzi hizo inakuwaje mpaka sasa hivi unashindwa kunisupport mwanao? Ni ushakula hela zangu kibao, ushafanya mambo yangu kibao kuhusu mimi, afu mwisho wa siku sasa hivi unashindwa hata kushare link, kupost tu status huko mwanangu. So fresh, lakini goma linaenda mwenyewe nadhani unaliona. Sugar Queen ndio inabembea kama kawaida. Kwa hiyo kama nini una roho yako ya kukunja baridi, wewe endelea kukunja. Mimi nakwambia endelea kukunja. One day yes.
Jeff Rider, mtu akisikia hivyo na muonekano wako, mtu anaweza kahisi labda jamaa anafanya mziki wa hip hop, si ndio eh?
Ndio.
Unafanya mziki wa hip hop.
Hapana, mimi nafanya Bongo Flava kama Bongo Flava. Ila zamani nilikuwa nafanya hip hop kidogo, lakini nikaona hizi muziki ya hip hop sometimes hizi bana unaweza ukarudi connections, unajua tena. Ndio maana tumerudi kwenye Bongo Flava kama asilia ya jina Bongo Flava jinsi inavyoitwa hapa Tanzania na muziki wetu wa Bongo Flava, acha nifanye Bongo Flava.
Kwa hiyo na wewe ni moja kati ya wasanii ama unaweza kuwa wafuasi wa msanii Madi ambaye pia aliwahi kudai kwamba mziki wa hip hop hauzi kibongobongo, ndio maana tunaamua tu switch kidogo, tunafanya mziki wa Bongo Flava, si ndio?
Hapana, ila tu labda tu nimrekebishe, sio kwamba hauuzwi. Yaani unauza muziki wa bongo wa hip hop, lakini sema kwa soko la Tanzania imekuwa ni kidogo sana mauzo yake, na ndio maana unakuta watu wengi sana wanaingia Bongo Flava kwa sababu ni ladha ya Tanzania ni Bongo Flava. Kwa hiyo huwezi kusema muziki wa hip hop ambao muziki wa hip hop ni wa huko watu wa mbele kabisa kwa wanafanya muziki kigumu. Sasa ukileta ugumu hapa katika watoto ambazo ni babies wako hapa, watu wanakushangaa sana ukifanya hivyo. Kwa hiyo Madini yeye ana muono. Kwa maono yake ameona bora atoke kule alikotoka. Sasa hivi tunamuona anaishi vizuri, anakula vizuri na amenenepa kwa sababu ya Bongo Flava. Achana na hip hop mzee.
Okay. Sawa, mimi nikikuuliza ama shabiki ambaye pia nakuangalia sasa hivi akiuliza akasema Jeff anafanya mziki ili iweje, unaweza ukamjibu vipi?
Mimi nafanya muziki kama kazi. Kwa hiyo sifanyi muziki kama the way wengine wanavyo fake. Mimi nafanya muziki kama kazi na ndio maana mpaka sasa hivi naingiza pesa kupitia muziki wangu. Kwa hiyo kwangu mimi napokea muziki kama ni muziki ni kazi. Yeah.
Nimemsikia msanii mmoja, sitaki kumention ni nani, amesema kwamba sasa hivi mziki wa kibongobongo bila matukio hatuwezi kusurvive, na jinsi ambavyo aliwahi kumtolea mfano Harmonize. Harmonize anasema kwamba mziki wake bwana hauwezi kwenda bila matukio. Leo amemwomba msamaha Kajala, mara kafanya hivi, mara sio ametokea hapa. Unajua yani ili mradi tu jina liendelee kusurvive midomoni mwa watu. Unaamini pia kwenye kitu kama hicho kibongobongo kwa msanii ambaye pia unajitafuta, labda pengine matukio yana muhimu sana kupitia career yako ya muziki?
Hapana, mimi kwa kweli siwezi kuishi kwa kiki kwa sababu maisha yangu yenyewe tu ni kiki. Kwa hiyo nikisema nianze kufikiria sijui kiki kwa sababu muziki wa Tanzania unataka kiki, ni kweli watu wanaishi kwa kiki, lakini kwangu mimi kama mimi siwezi kuishi kwa kiki kwa sababu najiamini na kazi zangu ninazozifanya na watu wanazikubali, na ndio maana juzi nimeachia ngoma mpya inaitwa Sugar Queen na watu wameipokea vizuri. Sikupokelewa, yani sijawahi kupokelewa kiasi hichi nilivyopokelewa sasa hivi. Na ndio maana nikasema sasa hivi acha nifanye kazi kama kazi, na kwa sababu ni muziki ni kazi, acha niwekeze hela kwenye muziki niweze kuachana hizo masuala ya kiki kiki. Kiki hamna kitu mwanangu.
Chuga Queen umemwimbia mtoto wa Arusha.
Nimemwambia mtoto wa Arusha kwa sababu sasa hivi naishi Arusha na maisha yangu yote yako Arusha, nafanya kazi Arusha, nimehama kabisa Bongoland kwa sababu mziki wangu umenipa nafasi ya kutoka hapa mpaka kwenda kule.
Kwa haraka haraka mtu ambaye pia anafuatilia muziki wa Bongo Flava anaweza kajiuliza kwa haraka zaidi, ama anaweza kajiuliza huyu jamaa Jeff atakuwa amemwimbia Mimazi nini? Maana Mimazi ni Chuga Queen anajitaga AKA.
Hapana, Chuga Queen mjua mimi ni Diparato ambao yuko pale town anatuwakilisha kwa wana Arusha. Na juzi kati alipokea tuzo yake. Kwa hiyo niseme ni hii ngoma ni ya kwake Diparato, na namfikishia ujumbe kwamba bana, Chuga Queen kwa anamtafuta siku zote ni huyu hapa Diparato. Kwa hiyo Diparato shout kwake, na hii ngoma inamhusu yeye, kwa hiyo afanye afanyavyo ajue kabisa kwamba mimi ndo na mention yeye.
Okay. Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba mtu ambaye ana deserve kuitwa Chuga Queen ni Diparato, sio tena Mimazi.
Hapana, hamna cha Mimalizi wala sijui nani wala nini. Mimi naomjua mimi ni Chuga Queen wangu ambao nilomteua ni mimi kwa mwaka huu na kuendelea atakuwa ni Diparato, kwa sababu ni Diparato ndo ni msanii ambaye alituwakilisha na mpaka sasa hivi anaendelea kutuwakilisha. Hamna msanii yoyote alopata tuzo nje ya mkoa zaidi yake. Kwa hiyo nikasema acha nimtafute mtu niweze kufanya naye kitu, ni mmeshe yeye kama yeye. Kwa hiyo na kweli ngoma limekuwa Chuga Queen kweli na watu wamelipokea kweli, na hata yeye mwenyewe amenipigia simu akaniambia bwana, this is a track ambayo ni ya mwaka. Yeah.
Umemwimbia kwa namna gani Diparato? Ni kwamba ndio anaweza kaa ni shemeji yetu na si unajua tena mtu bana anaweza kana kama tunavyomuona tu HARMONIZE mshikaji wetu, mara nyingi anamuomba msamaha Kajala kupitia mitandao ya kijamii na anamwimbia pia wakati mwingine hata ngoma. Tumemwimbia Diparato Chuga Queen kwa maana kwamba ndio shemeji yetu
Nimemwambia Chuga Queen kwa sababu mimi namfeel kwa kweli, nampenda sana, nampenda, yani narudia tena nampenda sana.
mapenzi.
Kimapenzi kabisa Diparato namfeel, nampenda, ndio maana nimemwimbia nani ngoma kali inaitwa Chuga Queen na yeye mwenyewe analijua hilo. Kwa hiyo kama popote pale alipo Chuga Queen wangu wa mwaka na kuendelea itakuwa ni Diparato popote pale alipo.
Unahisi kumwimbia ngoma na kuexpress feelings zako kupitia ngoma yako, message inaweza kafika kwa haraka, sio kwamba tunabidi tupige na mabango kama HARMONIZE alivyopiga mabango.
Yaani kama HARMONIZE amepiga bango da, mimi naenda kupiga pale pale mianzini pale kwenye matapa, naenda kuweka bango langu kwamba Diparato, hii njia ni ya kwako. Kwa hiyo kuanzia mpaka huko mimi nakuwekea bango hapa, mtu anatoka kule, anatoka huko, anatoka huko, ili aangalie ile bango kwamba bana, hili bango ni kwa ajili ya Diparato. Diparato nakupenda na naongea kutoka moyoni kwamba bana, hii nyimbo inakuhusu wewe.
Ulishe kumwambia unampenda?
Nishakutana naye sana, tunaongea mambo mengi sana, analijua hilo. Sema tu ni kwa sababu tu vile muda unakuwa ni mdogo, sababu mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana, lakini nikitoka hapa naenda kuongea naye kinagaubaga kwamba bana Diparato, huu ndo muda wako. Kwa hiyo na nimtafute tuweze kuyajenga ili aelewe nini ninachotaka kumwambia. Kama ni kweli ni Chuga Queen ni yeye, basi ni yeye, ila mimi kwangu mimi nimeandika kwa sababu yake yeye.
Ikitokea kukupiga chini na umemwimbia ngoma utaichukuliaje? Kwa sababu utaonekana kama umepoteza muda wako mwingi, umefanya ngoma, umefanya video pia, sio?
Nimefanya video, ikitokea kwa mfano kama amenipiga chini, hiyo ni kawaida kwa mwanaume, lakini mimi siweki 100% kwamba bana ataweza kunipiga chini. Mimi na imani kwamba nikikutana naye kama nilivyokutana naye mwanzo, nilikutana naye kidogo kwenye show fulani hivi ya Mama Samia alikuja pale kwa Royal Tour. Kwa hiyo Royal Tour ilinifanya mimi niweze kukutana tena Dipa kwa mara nyingine, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni muda mdogo sana. Ndio kwa tukapishana, akaingia zake mtaani na mimi nikaingia zangu mtaani, nikasema ngoja niingie kwanza Dizim nifanye harakati zangu, nikirudi basi Chuga Queen namtafuta ili tuweze kuyajenga vizuri.
Mtu anatamani kuiona ngoma yako ya Chuga Queen kwenye platform, digital platform ambazo pia umeupload labda YouTube, kwenye Audiomack nini kule pote zipo, si ndio?
Zote ukiandika tu page Friday Music, Chuga Queen au featuring nani Linex Chuga Queen unaipata. Yaani sitamani hata kutaja ile neno Linex, ila tu kwa sababu ndio ulishafanya, no way out.
Msamehe bwana.
Amna, mimi siwezi kumsamehe bro. Yaani Linex mimi siwezi kumsamehe kwa sababu nimetoka naye mbali, way back niko naye kula Arusha. Nimelipa hela ya loji, yeye anaishi loji kule, anajua mimi hela natoa wapi. Anakula kupitia mimi, ananipigia simu vinywaji vimeisha, anajua mimi natoa wapi.
Mimi sijaoa mzee, lakini nafanya for fun kwa sababu nini? Naye ni msela, anisupport mimi. Si umeelewa? Lakini sasa tukisema kila kitu maana tutoe pesa, ase namkumbuka Jafari alisema kila kitu tutoe hela, lakini sio kwa hili jambo langu mimi, sio kila kitu la kutoa hela.
Kwenye Instagram unakupataje?
Jeff Rider Music underscore pale unaweza ukanipata pale Instagram, YouTube pale, kila kitu naandika tu Jeff Rider Music unanipata pale.
That's nice. Anyway, bana Jeff Rider au baadhi yetu tumepiga naye story. I think pia umesikia manunguniko yake juu ya msanii Linex jinsi ambavyo amemfanyia kwenye ngoma yake hii ambayo pia anaipromote kwa muda huu. Naitwa Roger Mastory, asante sana behind the camera mshikaji wangu Kevin Charles ametufanya kwa ajili ya kuipata moja kubwa kabisa hii hapa. Endelea kufuatilia vizuri sana exclusive zingine ambazo pia tutakuwa tuna upload kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Roger Mastory. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.